Karibu katika serikali.
Programs, Mr. Henry Marende Kamuye.
Ende anapopanda jukwani, makofi mazuri. Asante sana mkuu wa itifaki
Kamuye. Mr. Henry Marende Kamuye is a highly experienced professional with a solid background in business, construction, and youth mentorship. With over 2 decades of leadership and entrepreneurial experience, he has distinguished himself.
Chief Officer, Technical Services Unit, Isaac Abdullahi Maalim.
Karibu sana.
Program.
Nafasi ya asilimia 30 ya watendakazi ama wachapakazi kutoka nje ya kaunti hiyo. Moja ya hayo Mheshimiwa Gavana anatimiza mchana huu wa leo. Hebu tumpigie gavana wetu makofi hayo mazuri katika uamuzi huu. Na ndipo nimekueleza katika utendakazi, gavana wetu anapigiwa upato, anampa nafasi Isaac Abdullahi Maalim kutoka Mandera. Karibu Kakamega County, new chief officer. Makofi mazuri, makofi mazuri.
Samuel Ambrose Makokha. Samuel Ambrose Makokha is a seasoned educationist and administrator with over 25 years of progressive experience in Kenya's education sector. A firm believer in transformative leadership.
I, Samuel Ambrose Makokha, do swear that I shall always truly and diligently serve the people.
Kagua stakabadhi hiyo, anahakiki, anamuuliza, huyu ndiye ambaye amefanya kazi kwa heshima kubwa kitaifa? Amekubali, amekubali kabisa. Attorney anasema ni hakika, Mheshimiwa Gavana amekubali kuja kutusaidia serikali yako isonge mbele. Mheshimiwa Gavana anasema safi, karibu. Sasa unapopokezwa stakabadhi hii kubwa kama afisa mkuu, wahudumie watu wetu wote bila ya mapendeleo na kihakika. Amemkubali, tupigie makofi Samuel Ambrose Makokha, Chief Officer mpya Kakamega County. Karibu sana katika serikali, karibu tena. Tumpigie makofi wana Malava, naona mmefurahi pia. Karibu, asante sana.
Budget, Economic Planning, ICT, E-Government and Communication, Chief Officer Communication and E-Government, Mildred Neema Okwako.
Nani Bi Okwako, tumpigie makofi wakati anachukua nafasi hiyo.
Truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Chief Officer of the County Government of Kakamega. That I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment. That I shall at all times, when so required, faithfully and truly give my counsel and advice to the governor and the executive committee member in my department. That I shall maintain secrecy and confidentiality in the course of my duties and shall not divulge any information gained by me as a result of my appointment. That I shall uphold the honor and dignity of my office and do justice to all. So help me God.
Makofi kwake tena. Bila shaka amekwisha kula kiapo Bi Mildred Neema Okwako, na ni chini ya sekunde chache tu, kwa mapenzi yake Mheshimiwa Gavana atakuwa rasmi afisa mkuu. Anaelekezwa sehemu yake, na bila shaka tunapendeza, kazi yake gavana ni nzuri, wanadada wamo na wamo kikamilifu, wafanye kazi inavyostahili. Ameitizama stakabadhi yake Bi Okwako, na Mheshimiwa Gavana amesema sasa ni nafasi ampe aweze kuwahudumia Wanakakamega.
Na wana Kakamega mwasemaje? Afanye kazi asifanye kazi? Basi tushangilie Bi Okwako wakati gavana anampokea na kumkaribisha katika serikali. Karibu sana and kongole. Congratulations. Congratulations. Anaondoka taratibu aweze kuchukua nafasi yake katika hema hilo tunapoelekea kwenye afisa mwingine. Tumpigie makofi tena Bi Okwako. Asante sana na karibu. Bila shaka amefurahi sana sana sana. Gavana, wakati ndugu Wanekea anachukua nafasi ya jukwaa tayari
Professional with over 15 years experience leading several ICT departments. He is a dynamic and strategic leader recognized for leveraging ICT to enhance operational efficiency, digital transformation, cybersecurity, and strategic planning within public and private sector institutions.
I, Suleiman Wanekea, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of Chief Officer of the County Government of Kakamega, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment, that I shall at all times, when so required, faithfully and truly give my counsel and advice to the governor and the executive committee member in my department, that I shall maintain secrecy and confidentiality in the course of my duties and shall not divulge any information gained by me as a result of my appointment, that I shall uphold the honor and dignity of my office.
yake bila shaka kuweza kukagua na kuhakiki kwamba ndiye kwa makini sana. Mheshimiwa Gavana anamkubalia afisa huyu Suleiman za 30% ya wafanyakazi kutoka nje. Tumpigie makofi mazuri sana Suleiman Wanekea, Chief Officer wetu mgeni.
ICT, E-Government and Communication, Chief Officer Economic Planning and Investment, Samuel Peter Imbwaka Limisi.
Waheshimiwa wamefurahi kumpokea mwenzao kama Chief Officer. Haya, tukimye citation.
Haya, asante sana waheshimiwa. Mr. Samuel Peter, a citation for Mr. Samuel Peter Imbwaka Limisi. Mr. Samuel Peter Imbwaka Limisi is a seasoned human resource professional with over a decade of dedicated service in managing HR teams and projects.
I, Samuel Peter Imbwaka Limisi.
Waheshimiwa wanamuita HR. Basi gavana bila shaka anahakiki, anakubali, anasema afisa huyu stakabadhi hizi zinakubali. Karibu katika serikali ya gavana wetu mpendwa. Karibu sana.
And Cooperatives, Chief Officer Cooperatives Development, Sumba Daniel Seth.
For Sumba Daniel Seth. Mr. Sumba Daniel Seth is a dynamic and results-oriented leader with a strong background in law, human resources, and public administration, with a career spanning legal practice, academia, community leadership, and public service.
I, Sumba Daniel Seth.
Chapa kazi. Mheshimiwa gavana anathibitisha Na ukimtizama ndugu Sumba pale, hiyo ni heshima kubwa na unyenyekevu. Inapendeza namna alivyotulia tuli pale, maombi ikiwa kalamu isivunjike. Mheshimiwa Gavana amemkubali katika serikali yake, makofi mazuri. Karibu sana, karibu tena ndugu Sumba Dan Seth, Chief Officer mpya katika serikali ya FC.
Citation for
I, Anselm Lubonga Mulinya, do here
Kwa niaba yake Vice Chancellor wetu Professor Solomon Shibairo, yupo hapa CPA Michael Wanjala, yeye akiwa ni meneja Enterprises katika chuo hicho, na vile vile yuko hapa mama wetu Professor Janet Kasili Barasa, wakihakiki wote waliotajwa kupitia ama kusoma katika chuo hicho cha sayansi na teknolojia cha Masinde Muliro kwamba ndio. Kwa hivyo ukiona gavana anatia kidole kwao, bila shaka imekubalika. Na county attorney pale anamwelezea gavana kwamba ndiye huyu mwalimu Lubonga Mulinya Anselm kutoka Ikolomani. Bila shaka Kakamega inapendeza. Tumpigie makofi mazuri mwalimu anapoingia katika serikali yake Mheshimiwa Fernandes Barasa. Mpangilio mzuri, na picha hiyo itapigwa kwa kuhesabiwa. Moja, mbili. Kabla ya kukamilisha, maafisa wetu, karibuni Kakamega County. Hapa twasema bila break, na twakunja mikono na kuonyesha kwa ishara ya kugusa ngumi pale mbele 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 mbele. Nitawaomba maafisa wetu wageni tuwakaribishe katika hali hiyo. Tukunje ngumi hizo na tugonge. Gonga 10 bila break, 10 bila break, 10 bila break, 10 bila break. KBB. Congratulations, congratulations. Nitawaomba muweze kuteremka chini sasa. Si kutoka Jamia Mosque.
Of prayer and dedication in this stadium to thank and praise you in acknowledgement of your goodness to us as a county. Lord, by your divine wisdom, you have selected and chosen these your servants to serve you in the position of chief officers in our beloved county.
Tuombe. Bismillahi rahmani rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, tunakuja mbele zako tukikuomba wale maafisa ambao Mungu tupe hekima na Mwenyezi Mungu tuendeleze mambo yetu ya Rabbil Alamin. Amin, amin, amin.
Amen. Na tuseme amen. Naomba muweze kuketi maafisa wetu wanapochukua nafasi zao. Kwa Janet Kasili Barasa, karibu sana mama, jisikie nyumbani. Yupo hapa naibu wa gavana wetu Kakamega County, Mheshimiwa Ayub Savula, tumkaribishe kwa shangwe vile vile. Assembly yetu ya Kakamega imewakilishwa hapa barabara na kuongozwa na Speaker Right Honorable James Namati. Tumpigie makofi mazuri Speaker.
Sana Bwana Sumba Juma, Mheshimiwa Gavana, na itifaki yote ambayo imezingatiwa. Sasa atakuwa na burudani chache, wamekuja wengi, na kwa sababu Kakamega ni mahali pa vipaji, itakuwa na burudani mbili. Naomba niweze kukaribisha Kakamega County Staff Choir ikiongozwa na Bwana Geoffrey Andati, Chair, aweze kutukaribisha timu yake tafadhali kwa haraka, kwa sababu hatuna muda, alafu tafuata na Musti.